Mtazamaji wa Jambo TV, tumefika hapa kituo cha polisi Mbweni ambapo tunaambiwa Mheshimiwa Tundu Lissu amekamatwa na amehifadhiwa hapa. Mbele yetu yupo wakili Hekima Mwasipu ambaye anashughulika na hili jambo la Tundu Lissu. Hekima, tunataka kujua nini kilitokea, imekuwaje mpaka mmefika hapa?
Majira ya saa 4 asubuhi tulipata taarifa kwamba makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema amekamatwa na jeshi la polisi likiongozwa na RCO wa mkoa wa kipolisi wa Kinondoni akiwa nyumbani kwake asubuhi. Na itafahamika vile kwamba alizingirwa toka mida ya saa 10 usiku akiwa hapo nyumbani kwake. Kwa hiyo baada ya kukamatwa akaletwa kituo cha polisi hapa Mbweni, na alipofikishwa Mbweni na sisi tulipopata hizo taarifa tukaja hapa Mbweni. Nilipofika hapa Mbweni ameandika maelezo na anatuhumiwa kwa makosa, kwa kosa moja niseme. Kosa lenyewe ni kwamba amechochea na kushawishi watu kufanya maandamano kinyume na kifungu cha 390 cha sheria ya makosa ya jinai kama kilivyofanywa marekebisho mwaka 2022. Baada ya kumaliza kuandika maelezo, sasa tunasubiri maelekezo kama atapata dhamana au la. Mpaka sasa hivi yuko huru, kwa tunasubiri maelekezo ya RCO kama kutoka kuna dhamana au kama kuna maelekezo mengine zaidi ya hilo. Naam.
Anatuhumiwa kuchochea watu wafanye maandamano. Ni kitu gani Lissu amekifanya ambacho kinaonyesha kwamba amechochea watu kufanya maandamano?
Na kwa mujibu wa maelezo ambayo ameshaandika hapa kituoni ni kwamba kuna hotuba ambayo alitoa akiwa na mwenyekiti kwamba tarehe 23 ambayo ni leo kutakuwa kuna maandamano ya amani. Kwa hiyo wao wanachukulia hiyo hotuba ilikuwa ni hotuba ya kuwachochea watu kufanya maandamano ambayo polisi tayari wameshapiga marufuku kwa mujibu wa maelezo ya jeshi la polisi. Na itakumbuka kwamba msemaji wa jeshi la polisi Misime alisema kwamba maandamano hayo ni haramu na hakuna raia yote anatakiwa kufanya hayo maandamano. Sasa tayari viongozi, mwenyekiti Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Tundu Lissu makamu mwenyekiti, walitoa msimamo kwamba maandamano yako pale pale kwa sababu ni maandamano ya amani ambayo yako kwa mujibu wa sheria na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mtu kuhamasisha watu waandamane kisheria kuna ina shida gani kisheria?
Hakuna kosa. Hakuna kosa. Na ndio maana itakumbuka kwamba walitangaza maandamano ya amani na barua zikaandikwa, barua mbili. Barua ya kwanza iliandikwa kwa mkuu wa kipolisi wilaya ya Buguruni ambapo maandamano yatakiwa yaanzie Ilala Boma, na barua ya pili iliandikwa kwa mkuu wa kituo cha polisi Magomeni ambayo Magomeni ni wilaya ya kipolisi. Sasa hizo barua mbili zote ziliandikwa kwa lengo la kutoa taarifa kwamba kutakuwa kuna maandamano katika maeneo hayo. Kwa hiyo ilikuwa ni swala la kisheria kama sheria inavyotaka jeshi la polisi kwamba kama kuna mkusanyiko wote ambao chama cha siasa kinataka kufanya then kitoe taarifa. Basi sio kiombe kibali, toe taarifa. Kwa taarifa kama imeshatoka. Kwa hiyo ilikuwa tu ni swala la kufanya maandamano ambayo yako kwa mujibu wa sheria. Sasa mtu yoyote awae au askari yoyote ambaye kama sio CD wa hilo eneo, kwa maana eneo la Buguruni na eneo la Magomeni, ambaye anatakiwa kuzuia hayo maandamano hajafanya hivyo. Kwa maandamano yalikuwa ni halali. Naam.
Baada
Ukamataji wa Tundu Lissu ulikuwa ni ukamataji wa design gani? Kwa sababu tuliona picha tu vikiwa sehemu magari ya polisi yakiwa yametanda katika eneo hili lile la nyumbani kwake.
Kwa mujibu wa maelezo, sababu mimi sikuwepo, lakini kwa mujibu wa maelezo ya Tundu Lissu mwenyewe ni kwamba walifika pale ndani wakakuta walinzi, akatoka nje wakamwambia yuko chini ya ulinzi, tunaomba twende kituoni. Akasema sawa, ngoja achukue, akachukua nguo zake akabadilisha, akanakuja kituoni. Kwa ukamataji kidogo ulikuwa wa kistaarabu.